Ikiwa leo ni kilele cha siku ya tiba shufaa duniani kote ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Oktoba, serikali imesema itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wataalamu wa huduma za afya, viongozi wa madhehebu ya dini, taasisi za kijamii ili kuponya mioyo ya jamii. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa huduma za tiba wa Wizara ya Afya Profesa Pascal Rugajo na kusema serikali inatambua kwamba kifo, kufa na huzuni havitenganishwi na kwamba huduma za tiba shufaa inajumuisha kuwasaidia wale wote wenye huzuni itokanayo na kufiwa na wapendwa wao wa karibu baada ya kumuuguza kwa muda mrefu bila kujali umri wake.
Sawa, naitwa Profesa Pascal Rugajo, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya. Naomba nisome tamko la mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe kwa minajili ya siku ya tiba shufaa duniani tarehe 8 Oktoba 2022. Ndugu wananchi, kilele cha siku ya tiba shufaa duniani kote huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Oktoba. Maadhimisho haya huanza kila Jumamosi ya kwanza ya mwezi. Kauli mbiu ya mwaka 2022 ni kuponya mioyo na jamii, au kwa Kiingereza Healing Hearts and Communities. Tanzania inaungana na nchi zingine duniani kwa sauti moja kuadhimisha siku hii muhimu ya tiba shufaa ili kuchangia ubora wa maisha na kuhamasisha usawia wa kufanikisha kauli mbiu ya mwaka huu. Kauli mbiu hii ya kuponya mioyo na jamii kwa ujumla ambao wamepoteza wapendwa wao lakini wanahitaji msaada ili waweze kuendelea na maisha ya kila siku, pamoja na kuwa hawawezi kuziba pengo lililoachwa na ndugu yao ambaye wakati wakimuuguza walimhudumia kwa upendo wa kina zaidi. Ndugu wananchi, kupitia juhudi zetu pamoja, serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wataalamu wa huduma za afya, viongozi wa madhehebu ya dini na taasisi za kijamii ili kuweza kuponya mioyo na jamii. Serikali inatambua kwamba kifo, kufa na huzuni havitenganishwi na kwamba huduma ya tiba shufaa inajumuisha kuwasaidia wale wote wenye huzuni itokanayo na kufiwa na mpendwa wao wa karibu baada ya kumuuguza kwa muda mrefu bila kujali umri wake. Kwa juma zima la kwanza la mwezi huu wa Oktoba 2022, yaani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 Oktoba 2022, timu za wataalamu wa huduma ya tiba shufaa wamekuwa wakitoa huduma hizi katika vituo mbalimbali vya huduma za afya pamoja na kutoa elimu katika vyombo vya habari. Ninaamini kuwa uhamasishaji uliofanywa katika juma hili umeweza kuongeza ufahamu kwa jamii iliyopata huduma hizi za tiba shufaa, pamoja ambayo ni sehemu ya haki ya afya kwa wananchi, falsafa ambayo itasaidia jamii kupunguza mateso yatokanayo na kuuguza. Ndugu wananchi, huduma ya tiba shufaa ni hitaji kuu ambalo halijatimizwa kote ulimwenguni. Utafiti uliofanywa na wataalamu wa afya kwa kushirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, ambao utafiti huo unaitwa Global Atlas for Palliative Care, ulionyesha kuwa ni asilimia 12 tu ndio walipatiwa huduma kati ya watu takriban milioni 60 ya watu wazima na watoto wenye mahitaji ya huduma za tiba shufaa ulimwenguni kote. Magonjwa yaliyochangia uhitaji wa huduma hizi yalikuwa ni magonjwa ya moyo na mishipa ya damu kwa asilimia 39, magonjwa ya saratani kwa asilimia 34, magonjwa ya mapafu na kupumua kwa asilimia 10, VVU na ukimwi kwa asilimia 6, kisukari na magonjwa sugu ya figo kwa asilimia 5. Ulimwenguni kote takriban watu milioni 18 hufariki kila mwaka kutokana na maumivu na mateso yanayotokana na kukosa huduma ya udhibiti wa maumivu. Umuhimu wa swala hili umepelekea kuwa na mbinu mpya ya huduma ikiwa ni pamoja na huduma za afya majumbani au kwa Kiingereza inaitwa home based care. Hali hii inachangiwa na uwepo wa vituo au tuseme utaalamu mchache wenye utaalamu wa huduma hizi pamoja na uelewa mdogo wa jamii kuhusu huduma hizi. Ndugu wananchi, Serikali inaendelea na utekelezaji wa azimio la kimataifa lililopitishwa na Baraza la Kimataifa la Shirika la Afya la mwaka 2014 ambapo huduma za tiba shufaa zimejumuishwa katika huduma za afya. Na waagiza wataalamu waliopo wa huduma za afya kuongeza maarifa katika huduma hizi, ikiwa ni pamoja na kusoma shahada za uzamili na uzamivu ili waweze kuwafunza wenzao katika utoaji wa huduma hizi. Kadhalika, vyuo vya mafunzo fani ya afya vitumie fursa ya upungufu wa wataalamu wa huduma hizi hapa nchini ili kuanzisha kozi hizi ili kutoa fursa kwa vijana wetu kusoma ili waweze kuihudumia jamii ya Watanzania. Ndugu wananchi, itakumbukwa kuwa bado tunalo janga la ugonjwa wa Uviko 19, hali ambayo imesababisha kuongezeka kwa mzigo wa huzuni miongoni mwa familia na watoa huduma za afya. Inakadiriwa kuwa kwa kila kifo kimoja cha mgonjwa mwenye Uviko 19 hadi watu 9 huathiriwa moja kwa moja na kifo hicho. Hivyo basi, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa ikiwa ni pamoja na kupata chanjo kwa wale ambao bado hawajachanja ili kupunguza maumivu yatokanayo na ugonjwa huu. Hapa nchini kwa kipindi cha kuanzia Januari 3 mwaka 2020 hadi Agosti 31 mwaka 2022 kumekuwa na wagonjwa 38,454 waliothibitika kuwa na ugonjwa wa Uviko 19 na kumekuwa na vifo 841 ambao wagonjwa hao walifariki kutokana na ugonjwa huo. Hali hii inamaanisha kuwa maelfu ya Watanzania wapo katika huzuni iliyotokana na kufiwa na wanahitaji msaada wa kitaalamu kukabiliana na hali hii, lakini wataalamu bado hawapatikani wa kutosha. Ndugu wananchi, hapa nchini kuna jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 114 ambayo ni sawa na asilimia 1.15 tu inayotoa huduma za tiba shufaa. Kwa mujibu wa taarifa ya Shirika la Afya Ulimwenguni WHO ya mwaka 2020, ilikadiriwa kuwa kwa kila Watanzania 218 mtu mmoja anahitaji huduma za tiba shufaa. Hivyo, katika maadhimisho ya mwaka huu, serikali kupitia taasisi ya saratani ya Ocean Road na Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS ilishirikiana na mashirika ya kitaifa na kimataifa kama vile Pasada, KKT, taasisi binafsi kama vile CCP Medicine, Genesis for Palliative Care na vyama vya kitaaluma kama vile TPCA ambao ni Tanzania Palliative Care Association na PTR NetTZ ambao ni Palliative Care Trainers and Research Network in Tanzania. Lakini pia shirika la IPCON ambao ni East Africa Palliative Care Congress na wengineo ambao kutokana na muda sitaweza kuwataja wote, walishiriki katika kuandaa shughuli kadhaa za uhamasishaji ambazo zimefanyika.
Tunapozungumzia faraja kwa upande wa tiba shufaa, tunalenga mambo makuu mawili. Kwanza, tunamlenga mgonjwa mwenyewe, lakini pia tunawalenga ndugu au jamii inayomzunguka mgonjwa huyo. Sasa tunaposema faraja, maana yake ni kwamba wakati wa kuuguza kunakuwa na majonzi yanayotokana na vitu vingi vinavyomzunguka mgonjwa na vile vile vinavyozunguka ndugu. Kama tunavyojua, ugonjwa sugu unapompata mtu anaweza kuwa na fikra tofauti. Lile swala la kwamba kwa nini mimi? Sasa kwa nini mimi peke yake ni tatizo ambalo bila kupata maelezo ya kitaalamu ya kumfariji mgonjwa inaweza ikapelekea hali yake kutokuwa nzuri, na matokeo yake ni kwamba tatizo likaongezeka kadri muda unavyokuwa unaendelea. Sasa tunamfariji vipi? Tunamfariji kwa kumweleza kwamba ni tatizo lipo, jinsi gani alipokee na jinsi gani atapata huduma kadri inavyowezekana. Na vile vile kuwashauri ndugu kuwa karibu na mgonjwa na kuto kumtenga, ili kuelewa kwamba tatizo hili nilipo ni la kitaalamu na linatibika, isipokuwa kunahitajika Mshikamano kati ya ndugu, mgonjwa na watoa huduma, bila kusahau viongozi wetu wa kijamii kama vile viongozi wa dini, viongozi wa kimila na nini. Kwa hiyo kitaalamu hiyo yote tunaita total care kwa patient. Kwa hiyo uelewa utakaokuwa umejengeka, hiyo ni faraja tosha kwa kuwafikia watu ambao wako karibu na mgonjwa wao au pale walioondokewa na ndugu yao. Kwa swali lako zuri, kwa takwimu kabisa sahihi za kukupa kwa mwaka huu sitaweza kukupatia kwa sasa hivi, ila kwa sababu gani? Kwa sababu tunachokifanya, wagonjwa wote ambao wako kwenye rejista za magonjwa sugu, kwa mfano saratani, ukitoa kituo cha Ocean Road ambacho ndo watu wengi wanakifahamu, lakini kwenye hospitali zote za kanda tunatoa huduma hizo za shufaa, kwa maana ya kusema kila mgonjwa ambaye ana tatizo lile sugu tunajitahidi kutoa matibabu yanayostahili. Tunatoa matibabu hayo kwa kutumia dawa kwa wale wenye maumivu makali, na kuna dawa ambazo ziko kwenye utaratibu maalum ambazo tunaita controlled drugs. Kwa mfano dawa kama morphine, nadhani mmeshawahi kuisikia ndio wengi. Ni dawa ambayo huwezi ukaipata dukani, huwezi ukaipata kwenye kaunta za kawaida. Ni lazima itolewe kwa wagonjwa kweli ambao wale ni wahitaji. Kwa hiyo kuna utaratibu maalum wa kuwafikia, na sasa hivi tumeanzisha cancer registrar pamoja na magonjwa mengine sugu, kwa mfano kisukari na magonjwa ya mishipa ya damu na moyo, ili kuweza kupata takwimu sahihi kila inapofikia mwisho wa mwaka wa fedha. Kwa hiyo rejista hiyo inazinduliwa kabla ya mwezi Disemba mwaka huu, na itakapokuwa imezinduliwa, ina maana itakapofika mwisho wa mwaka wa fedha wa 22/23 tutakuwa tunakuwa na takwimu ambazo zitakuwa zinaenda mtambuka kupitia kwenye vituo vyote, itakuwa kama networking. Na labda tofauti kati ya tiba stress au tuseme shufaa. Stress ni msongo wa mawazo, na kama tunaposema stress moja kwa moja tunagonga kwenye afya nzima ya akili. Sawa? Sasa huwezi kutenganisha vitu viwili. Mtu mwenye ugonjwa wa kudumu au ugonjwa sugu, na yeye pia uwezo wake wa akili unaweza ukabadilika, unaathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo matibabu anayotakiwa kupata huyu mtu hayatofautiani sana na wagonjwa wale ambao kweli wana magonjwa dhahiri, kwa sababu nikisema dhahiri ni magonjwa kama kansa ambayo yanaonekana, kisukari kinajulikana, lakini haya magonjwa ya ndani ambayo mtu anaweza akayacontain yakawa yanamdhuru, ndio pale tunapowaunganisha moja kwa moja na wataalamu wa afya ya akili, ambapo kongamano lake na lenyewe kilele chake cha afya ya akili serikali itaiadhimisha tarehe 10 mwezi huu Oktoba kwa ajili ya ku. Kwa hiyo kunakuwa na integrated services tunahitaji. Kunakuwa na sasa hivi hatutenganishi magonjwa, tunafanya kitu inaitwa integrated services, huduma jumuishi, kwamba tunamuona mgonjwa, tunamfanyia evaluation ya moja kwa moja na kugundua tatizo lake na hivyo kupelekea huduma inayomhusu au anayostahili ili kuweza kuboresha quality yake ya maisha.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.